Hallelujah.
Amen.
That was First Timothy chapter 4, verse 12.
Hii ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 12.
Hallelujah.
Amen.
So it's that this is a Paul was writing to Timothy.
Hii ni hapa ni Paulo anamwandikia Timotheo.
When Timothy was put in charge of leading the church,
Wakati Timotheo ambao aliweza kukabidhiwa wadhifa wa kuongoza kanisa,
and naturally, as a young person, he felt the weight of leading people who are older than him.
kwa kawaida kama vile mwanadamu yeyote alisikia uzito wa kuongoza watu ambao wana umri wa kumzidia yeye.
Hallelujah.
Amen.
It's not an easy thing, especially if I can speak for us as Africans, especially. It's not an easy thing when you speak to someone, especially your older relative, to look at them in the eyes when you're talking to them like this.
Kwa kawaida yetu sisi wa Afrika, zaidi kwetu sisi wa Afrika, sio rahisi uongee na mtu ambaye ni mkubwa kwako na uko unamwangalia kwenye macho.
Hallelujah.
Amen.
Amen. I don't know, that was a culture shock for me when I first came here to Australia.
Hii ilikuwa kama vile culture, ilikuwa kama vile culture wakati nilipokuja hapa Australia.
It was when we were at school and the teacher's talking to you and you're not looking at them, obviously, because you want to show respect, and the teacher will see that as, oh, this person is trying to be disrespectful. They're not looking at me when they're talking to me.
Nilipofika hapa ilikuwa kama vile mwalimu yeye anapoanza kuongea, mimi nashusha kichwa chini, yeye anaona sasa kwa sababu siko namwangalia, simuheshimie, kwa sababu angekuwa niko namheshimia ningekuwa niko namwangalia kwa macho.
Whereas where we came from, when the teacher is talking to you or your mother or any elderly person, when they're speaking to you, you have to keep your eyes down, you have to keep your head down.
But japokuwa kwenye tumetoka, kwa kawaida awe mtu mkubwa akikuwa anaongea na wewe, kama vile mwalimu, kama vile wazazi wako, kama vile mtu mkubwa yeyote tu anapokuwa anaongea na wewe, wewe unapaswa kushusha macho chini kumuonesha heshima.
So that was a little bit of an interesting experience when I first came here, and it took a little bit of adjustments.
Ilikuwa kabisa jambo ambalo lilikuwa kama vile changamoto wakati nilipokuja hapa, kwa sababu ilinilomba ilichukua muda kwa ajili niweze kubadilisha huo mtazamo.
And I'm sure it would have been the same for a lot of other young adults who came here in Australia.
Nafikiri inaweza kuwa ni jambo ambalo limetokea hata kwa vijana wengi waliokuja hapa Australia.
So I think it's natural for us as young adults to have some sort of respect or to have some sort of reverence to the people who are older than us.
Ni kawaida kwetu sisi vijana, zaidi watu ambao tuna umri wa chini kidogo, kujaribu kuonesha heshima kwa watu ambao wanakuwa na umri wa kutuzidia.
Especially if you have to speak in front of people who've got more years than you, who've got more experience than you.
Ni watu ambao unaweza kuzungumza mbele zao, hao watu ambao una mazoea nao kidogo, unawafahamiana, una ule ufahamiano.
It's natural. It's natural for you to feel like, maybe I shouldn't stand in front of people. Maybe I shouldn't say this, even though you might have brilliant ideas.
Ni kawaida inakuwa kama vile niwezi je kusimama mbele ya hao watu, nitasema je, yenyewe nitasema itakuwa vizuri, japokuwa unaweza kuwa na mawazo mazuri.
Hallelujah.
Amen.
And this is what Paul was saying to Timothy.
Ndio hivyo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo.
Hallelujah.
Amen.
Amen. That do not let people make you, don't put yourself down.
Usiwaache watu waweze kukudharau.
Hallelujah.
Amen.
Don't put yourself down because you're young in age.
Akasema ya kwamba usiweze kuacha mtu akudharau kwa sababu wewe ni kijana.
Hallelujah.
Amen.
And like I said, this message is mostly to the youth of this church.
Na zaidi ujumbe huu ni kwa ajili ya vijana kanisani hapa.
You know that we have a massive undertaking that is That we're trying to bring into fruition.
Kuna vitu vingi ambavyo tunatarajia au tunategemea tuweze kuvileta viweze kuonekana.
And as challenging as it might seem,
Lakini changamoto ambazo tunaweza kuwa nazo,
God has called us to shine in His kingdom.
Mungu ametuita ili tuweze kung'aa katika ufalme wake.
That is something that I want you guys to remember this morning, even as we leave this place, to understand that as challenging or as difficult or as terrifying it might be, especially when standing in front of people, one thing to remember is that God has called you to shine in His kingdom.
Hata kama inaweza kuwa wakati yenyewe tutatoka hapa, sisi wote tutakapotoka hapa, kuna kitu chenye tunapaswa kujua ya kwamba Mungu ametuita ili tuweze kung'aa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God has called you to shine in His kingdom.
Mungu amekuita ili uweze kung'aa, uweze kuwa nuru katika ufalme wake.
At this age where we are, this young adult period of life,
Kwa umri tulionao sisi ambao tuko tunaenda tunapanda kuwa wakubwa,
it's this age, it's an age of discovery for most of you guys.
ni umri wa kuweza kujua vitu vingi, kuweza kutambua vitu vingi.
There's a lot of questions you might have,
Unaweza kuwa na maswali mingi unaweza kujiuliza.
a lot of wonderings.
Unaweza kuwa na mambo ambayo kweli yanakuchanganya mara nyingine,
Sometimes even people might overlook you
na hata watu wanaweza kuangalia, wanaweza kudharau.
because you're young, because they say, oh, this person doesn't have experience.
Mara nyingine wanaweza kusema, oh, ni huyu ni bado ni mtoto, bado hana experience, hana uzoefu wa maisha.
This person hasn't lived life long enough to know what's right and what's wrong.
Hayakuwa na muda mwingi wa kuishi kwa kujua yapi yaliyo mabaya, yapi yaliyo mazuri.
Typically, this is the outlook most the world has on young adults.
Na hii ndio mambo ambayo mara nyingine yanatokea katika ulimwengu huu kwa watu wengi ambao bado wanaendelea katika hali ya kukomaa.
And even you yourself, you might look at yourself and say, oh, maybe I'm a bit too young to make an impact into the church.
Na wewe mwenyewe unaweza mara nyingine kujiona hivi kwamba mimi ningali mdogo sana kwa kuweza kuleta mchango katika kanisa.
Hallelujah.
Amen.
But if we look at examples in the Bible,
Lakini tukiangalia mifano katika Biblia,
we've got so many stories in the Bible of young adults who stood and shone for God.
kuna mifano mingi ya wa vijana au watu ambao bado wanaendelea kukomaa, ambao wamesimama na wakaweza kufanya vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
A really good example is an example of David.
Ni mfano mzuri hata wa Daudi.
When he was the youngest of the family, but he stood up and said, I'm going to defend my God against this giant.
Kama vile mfano wa Daudi, alikuwa ndiye mdogo katika familia, lakini akasimama akasema ya kwamba mimi nitasimama niende kupigana na huyu mtu mkubwa Goliath.
Even though his older brothers and the armies and all the generals in the army were over there fighting day and night.
Fikiria wakubwa zake na watu wenye wa majeshi walikuwa pale, wako wanapigana tayari kwa usiku na mchana.
And young David, he said, you know what? I'm going to go over there and try to have an impact and make an impact in this war.
Kijana Daudi alisema ya kwamba mnajua nini, napasha kusimama na nitaenda kufanya mageuzi au kuleta jambo fulani katika maisha.
He did not see himself as a young person.
Hakujiona kama vile mtoto mdogo au mtu mdogo.
He did not care about what people are going to say about him.
Hakujali watu watasema nini juu yake.
Or maybe his older brothers are going to say, oh, you're too young. And of course they did.
Wakubwa zake watasema nini, kwa wewe bado ni mdogo. Lakini na kweli walisema hivyo.
And they tried to stop him. They literally tried to stop him.
Wali hata kujaribu kumzuia.
But David had a secret. He understood, even though he's young, he's got something greater than him inside. Hallelujah.
Amen. Daudi alielewa ya kwamba japokuwa yeye ni kijana, ni mdogo, lakini ana kitu kimoja kikubwa ndani yake zaidi ya vile jinsi yeye anavyojiona kuwa umri wake.
Hallelujah. This should be our outlook as well as young Christians in this church.
Hii ndio ingepaswa kuwa inastahili kuwa hali yetu Kristo au vijana.
Trust me, it's not easy to stand out in front of people like this.
Uniamini ya kwamba sio rahisi kusimama mbele za watu kama hivi.
I remember the first time I was asked to preach in front of people.
Nakumbuka safari ya kwanza waliponiomba nihubiri mbele ya watu.
I will never forget that day.
Sitasahau siku hiyo.
I think it was probably more than 10 years ago.
Na nafikiri ilikuwa zaidi ya miaka 10 iliyopita.
We were in the choir practice,
Tulikuwa ndani ya kwaya, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwaya.
and normally within our choir practices, we used to have, somebody would stand up and share the word of God for 5 10
Kwa kawaida tulikuwa tunazoea kuwa na mtu ambaye atasimama na anaweza kuchangiza neno la Mungu, anaweza kusema neno la Mungu.
before we start. And when they told, oh, Isaack is going to be your turn next week.
Na wakaniambia sema, Isaack, wewe ndio utaenda kuhubiri wiki inayokuja.
Like usual, I normally, went to the Word of God. I know the Word of God. I was born and raised in the Word of God. I know the Word of God. I went into the Bible.
Ni kweli nimezaliwa katika kujua neno la Mungu, kusoma Biblia, nilikuwa nimezoea, ninajua hivyo.
I was hyped. I was confident. I'm like, yeah, this is my turn. This is my time now.
Nilijisikia kabisa ujasiri ya kwamba huu ndio muda wangu sasa.
I prepared the Word of God. I knew exactly what I wanted to say.
Nikatayarisha neno la Mungu, nikatayarisha na mifano ambayo nitaenda kusema.
And it wasn't in front of the whole church. This was just a portion of the people of the church. It was just a few choir members.
Na ilikuwa ya kwamba haiko kwa kanisa lote kubwa, lakini kwa wamoja kati ya watu ambao nilipaswa kuhubiri kwao.
Come the day of,
Na hiyo siku ilipofika sasa, siku hiyo yenyewe,
that's when it actually hit me, like, oh my God, I'm going to stand in front of people.
na kitu moja kikaanza kuja katika mawazo yangu kwamba kwenda kusimama mbele ya watu.
I'm actually going to stand in front of people and say and speak the word of God. That's when I actually realized I'm actually doing this.
Ilikuja ndani ya mawazo kwamba nitaenda kusimama mbele ya watu na niseme neno la Mungu. Hiyo ilikuja sasa ndani ya roho yangu,
Anxiety started kicking in. I'm like, oh, I think I'm going to have to delegate this to someone else.
na uoga ukaanza kuniingia sasa, na nikaanza kuwaza sema hii nitapaswa kumwambia mtu mwingine aweze kufanya nafasi yangu.
But fortunately, no one else could take the place.
Lakini bahati mbaya hakuna mtu mwingine alikubali aweze kukamata nafasi yangu.
We started the service. I'm sitting at the back.
Tulianza huduma, tulianza nani service na nikabakia huko nyuma, just I was now shivering.
My legs were shaking. I'm like, I'm sweating. The aircon is on.
Nilianza kutetemeka, miguu inaanza kutetemeka, yote inaanza kutoa kama jasho inaanza kunitoka.
Just because I allowed that fear to seep in and take hold of me.
Kwa sababu niliruhusu ile uoga iweze kuniingililia ndani.
Anyway, I was at the back. I prayed a little bit before I went up there.
Na nilikuwa nimekaa chini nikaanza kuomba kidogo kabla sijasimama.
And these are people I know. These are my friends. I know these people. We work together. We eat together. But I don't know. It's just out of nowhere.
Ni watu ambao ninawajua, tulikuwa nawajua, ni watu tumeishi pamoja, tunakula pamoja, tunatembea pamoja.
Eventually, I went to the front. I started speaking the word of God.
Na nilienda huko mbele nikaanza kuongea neno la Mungu.
Now, everything seems to be going fine. I'm like, oh yeah, this is actually all right.
Na kila kitu kilianza kuwa kama vile kinaendelea vizuri.
We had one elder,
Tulikuwa na mzee mmoja
and he was sitting right there, just where Pastor is sitting.
alikuwa anakaa hapo kama vile hapa kwenye mchungaji anakaa.
Hallelujah.
Amen.
Most of him, Mzee Dodosi was sitting right there.
Na tulikuwa pamoja na Dodosi, alikuwa anakaa hapo hivi.
And now that I look back, I know he wasn't judging me.
Lakini niliangalia nikasema haiko na nihukumu, hapana.
Now that I can look back and say, no, he wasn't judging me. He was just listening attentively to what I was saying.
Hapa sasa naweza kuangalia na kuona ya kwamba no, hakukuwa ananihukumu kwa yale ambayo nilikuwa nasema, lakini alikuwa anafuatilia kwa makini.
And I was busy, speaking the word of God, and then I turn around and I see he's looking at me, just sitting there listening to what I'm saying. I was like, oh my God.
Nilikuwa niko busy kusema neno la Mungu, lakini nilipokuja sasa kumwangalia nikaona anakaa kabisa iko ananifuatilia, nikasema basi hapa naisha.
That's when everything that started coming back, I'm like, oh yeah, nah, they're judging you now. They're judging you right now.
Moja kwa moja kitu moja kikakuja katika roho yangu akaona, sasa wako wanakuchunguza
Was having a hard time breathing.
Na nikaona hata nakuwa napumua kwa magumu sasa, sina urahisi wa kupumua.
Yeah, I got to finish. I have to finish. Before I know it, there's a little bit tears coming.
Bila kutegemea nikaona machozi inaanza kunitoka nje, naona acha nimalize basi niende kumaliza.
Just because. Hallelujah.
Amen.
But that was a self-inflicted sort of self-destruction.
Na hiyo ilikuwa kama vile ni yangu mimi mwenyewe, mawazo yangu ndio imenipeleka niweze kuwa na woga huo.
Because I allowed to see myself as someone who does not know what they're doing, even though I prepared well, I understand the Bible. Back in the days, I can't say for now, but back in the days, I used to understand, I would tell you exactly what's written where in the Bible.
Ni kwa sababu niliruhusu woga uweze kuniingilia na nisijue nini cha kusema, kwa sababu mbeleni nilikuwa najua Biblia, nilikuwa nasoma Biblia na kila kitu nakisoma na ninakielewa vizuri.
I really understood the Bible. This book used to be like a bedtime story to me. I understood the Bible from A to B.
Nilikuwa naelewa Biblia.
I understood where this chapter is, where this or this reference is here, but I've read this reference from somewhere else. I really understood, but in that moment, I felt so little. I felt so incompetent just because I allowed that fear to soak in.
Ni kwa sababu niliruhusu woga uweze kuniingilia, kwa sababu nilikuwa nafahamu Biblia, nilikuwa nimejiandaa, nilikuwa nimefanya kitu chochote kile. Na hiyo ni kwa sababu niliruhusu ule woga uniingie kwa mimi kujiona kwamba sifai ama sistahili.
I instantly saw myself as a child in front of the elders' eyes.
Na nilijiona moja kwa moja kama vile mimi ni mtoto kabisa mbele ya ule mzee aliyokuwa anakaa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. But Paul says to Timothy, do not see yourself as inferior.
Amen. Na hapa ndio Paulo amesema ya kwamba usijione wewe mwenyewe kama vile wewe ni mtu ambaye haustahili.
Hallelujah.
Amen. Au mdogo.
I encourage you, all the youth around here, and not just the youth, but I encourage each and every one of us here this morning to move forward with boldness in the Word of God.
Na acha nihimize kila mmoja aliye hapa, na si vijana tu peke yako, kila mmoja aliye hapa ya kwamba uendelee mbele, usonge mbele, na huku uko unajisikia kwamba kweli unajua kule kwenye uko naenda au yule mwenyewe unamtumikia.
Because Timothy stood, and he stood well in the ministry that Paul set him up.
Kwa sababu Timotheo amesimama vizuri na akasimama kweli katika ministry, katika huduma ile aliyokuwa anaifanya.
And Paul says that you need to set an example in speech, in the way you conduct yourself, in love and in purity.
Na akasema ya kwamba uweze kuwa mfano katika mazungumzo au katika maneno yako, katika upendo na katika hata utakaso, katika imani na maisha safi.
Hallelujah.
Amen.
To be able to set ourselves, not to see ourselves as just, oh yeah, it's just Isaack, or it's just Irene, or it's just Guy. No, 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 no. But we need to see ourselves as we're being called, we are chosen before God. He has called us to be His servants.
Tujione ya kwamba sisi tumeitwa, tusione kama vile Guy, Irene au Isaac, tujione ni kwamba sisi tumeitwa ili tuweze kumtumikia Mungu.
And once we see that we have an amazing God in us, then we can stand in front of any challenges that may stand in front of us.
Ikiwa tunajisikia na kujua ya kwamba tuna Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu ndani yetu, kwa hiyo tuna uwezo wa kusimama na kuweza kupinga kila kipingamizi au kila changamoto ambayo inaweza kuja mbele yetu.
Especially as we're trying to establish ourselves, we're trying to establish this wonderful thing that we have going on.
Kama vile ikiwa kama tuko tunajaribu kwa njia yote ili tuweze kukamilisha hii huduma ambayo inaendelea,
If we see that, if we look within and see that we have an amazing God, we have a big God, we have a strong God, then nothing is ever going to stand in front of us that we cannot overcome.
tukijiangalia na kujua ya kwamba tuna Mungu ambaye yuko ndani yetu na tunasimama kwa ajili ya kumtumikia yeye, hakuna kitu ambacho kitaweza kutuzuia.
Take a look at the example of Joseph.
Tukitazama hata mfano wa Yusufu,
He rose from being the youngest, and he rose to being a leader of a nation.
alisimama kwa kuwa kijana na alikuja kuwa kiongozi wa mataifa.
He did not see Himself as, oh yeah, I'm just the youngest in the family, so I'm going to leave it to everybody else.
Hakuangalia kwamba mimi ni kijana, ni mdogo katika familia, haya basi haya mambo nitayaachia watu wengine.
But he took advantage of his youthness and used that to his advantage.
Alikamata ule ushujaa wa ule ujana wake na kuweza kuwasaidia au kumtumikia Mungu.
And sometimes, we can look at ourselves and say, oh, I'm only just a young person, I can't do much.
Mara nyingine tunaweza kujiangalia, unasema mimi ni kijana tu hivyo hivyo.
You're not the first one. You're not going to be the last one to see yourself as such.
Ujue ya kwamba hautakuwa wa mwisho kujiona wewe mwenyewe kama hivyo.
Because even the biggest prophets in the Bible, they saw themselves as people who could not do what God had ordained them to do.
Labda hata wamoja wa manabii wa hapo zamani walijiona ya kwamba mimi labda sio mimi ambaye nastahili kufanya hii Mungu amenituma.
We can read in the book of Jeremiah chapter 1.
Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza,
We're going to start with verse 4 to 8.
tunaweza anza mstari wake wa 4 hadi ule wa 8. Katika kitabu cha Yeremia sura yako ya kwanza mstari wa 4 hadi ule wa 8. Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hajachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla haujazaliwa mimi niliweka wakfu, nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nami nikajibu, Ee Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado, utakwenda kwa watu wote nitakaokutuma kwao, na yote nitakayokuamuru utayasema. Wewe usiogope watu hao, kwa maana niko pamoja nawe kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Amena.
Amen. Hallelujah. But the Lord told Jeremiah that don't say that I'm a youth.
Amen.
Hallelujah.
Usiseme ya kwamba Mungu alimwambia Yeremia kwamba usiseme mimi ni kijana.
Maybe God was not even thinking that Jeremiah is going to say that. Jeremiah's like, oh my Lord, I'm a youth. Don't say that. Don't see yourself as a youth.
Labda Mungu hakujua ya kwamba Yeremia atasema yeye ni kijana. Mungu akamwambia usiseme ya kwamba wewe ni kijana.
Because when God put a motion or a plan into you,
Mimi ndio nimetia mpango kwa ajili yako.
when God puts an idea in you,
Ni mimi niliyetia mawazo haya ndani yako.
trust me, He's already seen you for who you are.
Mungu amekwisha kukuona wewe ni nani.
He's already known your weaknesses and your strengths.
Mungu amekwisha kujua udhaifu wako na nguvu zako.
It doesn't matter if you can speak or if you cannot speak, if you can walk properly or not.
Haijalishi unaweza kuongea ama huwezi kuongea.
God has put something in you for a reason.
Mungu ametia kitu fulani ndani yako kwa sababu.
God has called you and I for a reason.
Mungu amekuita wewe na mimi kwa sababu.
It's not because we're better than others.
Sio kwamba sisi ni wazuri zaidi kuliko wengine.
It's not because we are taller or shorter than others, but there's a particular reason.
Sio kwa sababu sisi ni warefu au wafupi kuliko ni wengine.
There's a particular reason when God puts something in you.
Kuna sababu maalum ambayo Mungu ametia ili aweze kukuita.
But sometimes we might not understand it.
Mara nyingine hatuwezi kuielewa.
Hallelujah.
Amen.
But it's all about trusting the will of God, trusting the purpose and the plans of God.
Yote ni kwa ajili ya kukamilisha ama kutrust, kuamini yale ambayo Mungu ameyatenda au ameyafanya.
He says, Lord, behold, I cannot speak for my youth.
Au akasema hapa, oh Mungu, mimi siwezi kuongea, siwezi kuzungumza
But the Lord said, do not say I am a youth.
kwa sababu niko kijana. Lakini Mungu akasema kwamba usiseme wewe ni kijana.
For you shall go to all to whom I send you.
Lakini Mungu akasema utapaswa kwenda kwa yeyote yule nitakayekutuma kwake,
And whatever I command you, you shall speak.
na yale ambayo nitakuamuru uzungumze.
Do not be afraid of their faces,
Usiogope hata sura zao,
for I am with you to deliver you.
kwa sababu niko pamoja na wewe kuweza kukuokoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You do not say I'm a youth that I can't. Use that your youthness to your advantage.
Usiseme ya kwamba mimi ni kijana, tumikisha ule ujana wako kwa ajili ya faida.
Hallelujah.
Amen.
Because Because if I put my youthness, if I use my youthness to my advantage, and you use the youthness to your advantage, we're gonna continue to hold this church upwards. Hallelujah.
Amen. Tukikuwa wewe unashikilia kwa sababu ya ule ujana wako na mimi nashikilia kwa ajili ya ule ujana wangu, tutafanya hii kanisa liwe linarudi nyuma badala ya kwenda mbele.
Hallelujah.
Amen.
We need to accept that which the Lord has put in us and stand bold.
Inastahili tuweze kukubali yale Mungu ametia ndani yetu na tusimame kwa ujasiri.
To stand with boldness.
Tusimame katika ujasiri.
To move forward with boldness.
Tuweze kusonga mbele.
To keep moving forward.
Tuweze kusonga mbele.
Hallelujah.
Amen.
Without fear.
Bila uoga,
Without saying, oh, I'm only a child, I can't do this, I can't stand.
bila kusema oh, mimi ni kijana tu,
When pastor calls you up here to speak the word of God or to interpret, don't say, oh, but man, I'm only a child.
bila kusema kwamba oh, mimi tu ni mdogo. Mungu basi akikuita hapa mbele kuzungumza neno la Mungu ama kutafsiri,
But use that to your advantage and take that opportunity
kamata hiyo fursa na uweze ukamate hiyo fursa na uweze kukamata hiyo kama vile ni jambo nzuri kwa kumtukuza Mungu.
to glorify God. Hallelujah.
Amen.
Use that as an opportunity to glorify God.
Kamata hiyo kama vile fursa ya kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Because as a young person, the world does not give you a lot of chances. The world does not, it's not forgiving to when it comes to opportunities and chances.
Kama vile kijana, ulimwengu wao haukupatie fursa, haukupatie nafasi nzuri ya wewe uweze kutumika kama vile kijana.
Your youthness shouldn't be a limitation to what you can and cannot do.
Ujana wako usikuwe kama vile ndio kizuizi kwa yale ambayo unaweza ama huwezi kufanya.
Hallelujah. You shouldn't be using that as an excuse to say, oh, but I can't do this, I can't do that.
Amen. Usifanye kama vile njoo nani sasa kitu cha msamahani kwa sababu oh, mimi ni kijana siwezi fanya hivi, siwezi fanya hivi.
Because David went to the front line and slayed a giant, even though he was a young youth.
Daudi alienda kabisa huko mbele na yeye akaenda kumuua Goliathi.
Because Jeremiah went forth and spoke the word of God according to the will of God.
Na hivyo hivyo Yeremia naye alienda mbele, alisonga mbele na akaweza kuzungumza neno la Mungu.
So it shouldn't be a limitation to say, oh, I can't do this, or I can't. No. We should be able to use that to our advantage.
Haistahili kuwa kama vile kipingamizi ya kwamba mimi siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi kwa sababu ni kijana, bali uweze kuchukua fursa hiyo, nafasi hiyo, ili uweze kufanya kutangaza neno la Mungu.
Hallelujah. And the most effective way for us to continue to do the will of God, or for us to continue to serve God,
Kwa sababu tunapaswa kuendelea kutumikia Mungu, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu.
the most effective that we can be, we can have an impact into the church,
Namna inayostahili ambayo tunaweza kuwa na sisi na mchango katika kanisa
is to live a life that is where we are closer to God.
ni kuishi maisha ambayo tuko karibu na Mungu.
Hallelujah. The closer to God we are, the stronger we're going to stand.
Amen. Namna tunavyokuwa karibu na Mungu ndivyo jinsi pia tunaweza kuwa na nguvu zaidi.
Because as a youth, there's a lot of temptations in this age, in this period of our times.
Kwa sababu kuna majaribu mengi, mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa sasa kwa vijana.
There's a lot of peer pressure from our friends and colleagues.
Kunakuwa hata ma pressure za nini kwa rafiki, kwa watu wengine.
There's a lot of distractions outside the church.
Kuna hata mambo ya kuzubaisha nje ya kanisa huko,
Sometimes we even find ourselves doubting ourselves, doubting our abilities, doubting that we can't do this or I'm not going to, you know. That self-doubt is a very destructive force.
ambayo ni kuna vitu mingi huko nje ambavyo vinaweza kufanya kwanza hata kushakia uwezo wako, ushakie akili zako, ushakie namna ambayo unaweza kufanya. Kuna vitu vingi huko ambavyo huko nje ambavyo vinaweza kukuzubaisha.
Hallelujah.
Amen.
And the further you drift away from God, the easier you to fall to temptations you become.
Zaidi unavyokaribia Mungu, unavyokuja karibu ya Mungu, namna unavyojitenga, unavyoenda mbali na Mungu,
The further you drift away from God, the easier it is for you to fall to temptation.
ndio inakusababisha wewe uweze kuwa kabisa kama vile mtu mwenye kutiliwa karibu ya majaribu mengi.
Hallelujah.
Amen.
To your word. Hallelujah.
Amen.
In the book of Psalm chapter 119 verse 9.
Okay, katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 na mstari wake wa 9, Biblia inasema hivi: kijana atautunzaje maisha yake kuwa safi? Kwa kuyaongoza kadiri ya neno lako na kadiri ya neno lako.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen.
So it is our duty if we want to stay strong in the Lord, if we want to remain effective in what we want to do in this ministry, we have to get closer to God, closer to the Word of God.
Ni wajibu wetu tuweze kukaa karibu na Mungu wakati ambapo tunaweza kuwa na majaribu, tunaweza kupata shida. Ni vizuri tuweze kukaa karibu ya Mungu.
That way we detach ourselves from the temptations of this world, or whenever we are tempted, we have the strength, because the Word of God empowers us, it strengthens us to be able to overcome the temptations.
Ni hivyo ambavyo tunaweza kujibandua kwa mambo ya ulimwengu huu na kuwa karibu ya Mungu, kwa sababu kama tuko karibu ya Mungu ni hapo ambapo tunapata nguvu za kuweza kushinda hata majaribu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Therefore, the closer we are to God, the stronger we become, the better we are at overcoming the temptations.
Kiasi tunavyomkaribia Mungu, tunavyomsogelea Mungu, ni hivyo tunapata nguvu na ni hivyo tuna uwezo wa kushinda majaribu.
And that is not just only from between within these walls.
Na sio tu hii katika jengo hili tu peke yake.
It has to extend beyond these walls, where when we mingle with our friends.
Inapasha sio tu ndani ya hii chumba tu au jengo hili, lakini inapasha kwenda mbali, inapasha kwenda nje ya hii maisha tunayoyaishi kila siku pamoja na marafiki zetu, pamoja na wale watu ambao tuko nao karibu.
Hallelujah.
Amen.
Because if we can only just come to church, we only come to church and that's the end of it. But if we take time to actually get closer to God and try to read the Word of God, to try to understand it, that it has an impact outside of these walls.
Kwa hiyo ni kawaida tunakuja kanisani, kama ni kuja kanisani tu, kanisani tunakuja na tunatoka, lakini inastahili iweze kwenda nje ya hapa kwenye tunakuwa, kwa sababu ni huko ambako labda tuna siku nyingi za kuishi.
Hallelujah.
Amen.
That way we can have an impact on our friends' lives as well. Because sometimes some of the friends, they might not have heard the word of Jesus.
Na ni hivyo ambavyo inaweza kuleta hata jambo fulani kwa marafiki zetu. Labda huko marafiki ambao hawajasikia neno la Mungu hata siku moja.
So then we become the Bible to our friends.
Na sisi tunakuwa sasa Biblia kwa hao ndugu, hao rafiki zetu.
Hallelujah. We become the Bible to our places of work.
Amen. Na sisi tunakuwa kama vile Biblia ya kusomwa kwa nafasi zile ambazo tunatumika kazi zetu.
Hallelujah.
Amen.
Not by going and say, oh, you start dropping the word, start dropping the Bible, start quoting the Bible to our friends. But by the way we live our lives, hallelujah, by the way we conduct ourselves around our friends, that becomes evident of who we are.
Wakati mara nyingine tunaweza waza sio kwamba tutaanza kuchukua mabiblia, tunaanza tunaangusha angusha kwa rafiki zetu, lakini namna tunavyoishi inatufanya sisi tuweze kuwa Biblia kwa wale marafiki zetu.
Hallelujah.
Amen.
Because if I have the word in me, then I'm going to act according to what's within me.
Kama niko na neno ndani yangu na ninaishi kulingana na ile neno lililo ndani yangu,
Every step is going to be directed by according to the word.
na kila kitu, kila hatua ya maisha yangu inaongozwa na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I'm not asking you in a place of work or in your friendship circles to be, oh yeah, oh, repent, repent, repent. I'm not expecting you to be like that.
Sijakuomba ya kwamba kwenye kazi yako ama pamoja na rafiki zako unaanza, oh, tubuni, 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 tubuni.
But let your actions, the way you interact with them, be the light they see.
Acha matendo yako, namna unavyozungumza nao, namna unavyoambatana, kushirikiana nao, iweze kuwa kabisa mwanga ambao unakwenda unaonekana maisha yako unayoyaishi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
That way we can have an impact not just in the church, but also outside of these walls.
Hivyo ndivyo tunaweza kuwa na impact sio tu ndani hapa kanisani, pia hata huko nje ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
So I'm here to remind you, all of us here, your life has a purpose.
Acha tukumbushane ya kwamba sisi wote hapa ya kwamba maisha yako Ina lengo, kuna sababu ya maisha yako.
Hallelujah. Your life has a purpose, and don't wait until you say, oh, I'm going to wait until Pastor Kenasi's age to start serving God, or I'm going to wait until Mama Eva's age to start being involved in the church.
Amen. Usiseme ya kwamba mimi nitachunga mpaka wakati yenyewe Pastor Kenasi atazeeka, wakati yenyewe Mama Eva atazeeka, ndio na mimi nianze kazi ya Mungu.
Your life has a purpose right now. Use that right now. Use your life right now.
Maisha yako ina lengo hapa sasa hivi, uitumikishe, utumike kwa ajili ya lengo ya Mungu ndani ya maisha yako.
Start with what you have right now, in whatever ministry you've been put into, whether it's media group, whether it's IT, whether it's whatever department you are in within the church or within the youth, start using that today. Start using that, utilizing that today for the glory of God.
Uanze kuitumikisha hapa sasa hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa yoyote lile ambalo Mungu ametia ndani yako, kama ni kuingia kwenye IT, kama ni kuingia, itumikishe hapa sasa hivi.
And as you progress like that, you start discovering your purpose in God.
Na ugisi utakuwa unaendelea hivyo, ndio itakusaidia hata katika maisha yako katika
You have to put yourself in the line to be able to, oh, this is the road, oh, I'm going to stand here. Because if you want to hitchhike a ride, you're not going to go, maybe 5 kilometers over here and put your hand out there. You have to position yourself within an area where you can be seen by the car passing, so you can know, hey man, I need a ride.
Kama uko kama vile unahitaji mtu aweze kusaidia kwa gari, hautaikaa barabara mbali sana na barabara kwenye magari ziko zinapita. Ni lazima uende hapo karibu ya barabara, ndio utakuwa mtu kuja na gari unasimamisha mkono, oh, naomba unisaidie.
So that way you can position yourself within whatever ministry, use whatever you have, and then the Lord is like, oh yeah, now I'm going to use this person, and that way you find your purpose in God.
Na ndio hivyo unaweza kupitia hata katika huduma ya kwamba lile Mungu atakuona ukiwa uko karibu, ndio hapo Mungu atakuona na unasimamisha mkono wako, mimi napenda kufanya hivi, ndio hapo Mungu atakuona na uweze kutumikisha.
So use your life to shine,
Hacha utumie maisha yako ili uweze kuwa mwanga utakaoangaza.
because God has called us to shine.
Mungu ametuita ili tuweze kuwa mwanga nyumbani kwetu, kwa marafiki zetu,
At home, with friends, in our places of work,
katika kazi zetu, kwenye makazi zetu, katika ma community zetu ama social group zetu,
in our social groups, even in our social media. I know this is a big one.
na hata katika ma social media yetu, kwa sababu najua hii ni kubwa sana.
Even in our social media, I don't encourage me for the youth of this church to be trolls online, to be pariahs, but to conduct ourselves accordingly. Hallelujah.
Amen. Hata kwenye ma social media, hata kwenye mtandao, tusio watu ambao tunahimiza wengine au tunawasababisha wengine waende katika hali isiyofaa, lakini tuwe watu ambao tunaweza kuonesha mwanga wetu uweze kung'aa hata kwenye ma social media yetu.
Hallelujah.
Amen.
In the 2 Timothy chapter 1 verse 6, you know what I read, but it says that, Paul says that fan into flame the gift that God has given you.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili na mstari wako
Sura kwanza mstari wa 6.
sura ya kwanza mstari wa 6 anasema ya kwamba
Chochee moto
chochea karama yako kulingana na wito wako.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Use whatever you have, fan flame into it. Hallelujah. I can't speak this enough.
Siwezi kuzungumza zaidi. Chochea karama yako kama vile ulivyoombewa, kama vile Mungu alivyokupatia.
Hallelujah.
Amen.
Use whatever you have today. Use whatever you have today for the glory of God.
Tumikisha lile ulilo nalo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Thank you very much for listening.
Asante sana kwa kusikiliza na Mungu aweze kutubariki. Amen.